Kila anapofika asema hapana, mimi nimesomea uchumi, siwezi kuuza genge. Kwa usawa wa maisha haya ya Dar es Salaam wanasema usikubali kuishi bila ya kazi, usikubali kabisa. Wallahi nitakwambia kitu na si kwa kujisifu. Nimekuja na gari hiyo sijui ya Kiingereza Range, lakini mimi nimeshona viatu, nimeuza genge la nyanya. Tena hizo nyanya naenda pale na kujaga Buguruni, masoko yote najua, tena na mamangu mzazi naweka tenga hapa. Huwezi kuishi hivi hivi mwanaume. Kuchagua kazi, tumesoma. Mimi nilikuwa naitwa Ilala 1. Yale magari ya kisasa haya ya injection, kuna wearing ile ya zamani na kuna ya kisasa injection. Wakati zinaanza injection hapa Ilala nilikuwa na tisha, nilikuwa namba moja. Yaani huniambii chochote, kodi ya gari yoyote ya nchi yoyote najua. Lakini ilikuwa hatua mambo yamebuma sasa. Nikaingia nikafungua magenge kama sita, nauza viatu, nauza nguo, nauza majinzi, nauza kanzu. Yaani huniambii chochote sokoni wapi Kariakoo na nini. Kwa hiyo kikwazo cha mwanzo cha uchumi wataalamu wanasema kuchagua kazi. Nilimuona Mheshimiwa Mufti, nilipenda sana yale maneno yake baada ya Sheikh Walidi kusema. Nilimuona Mufti akisema hivi, niliamua nisiwe shekhe wa kutia Fatiha. Alikuwa na miradi yake, alikuwa na hivi, wote wakiendesha mataksi na nini, kuchakalika. Kwa hiyo namba moja unaweka we kikwazo cha mwanzo ndio hichi, kuchagua kazi. Kikwazo cha pili, kabla hamjatoka, cha tatu, cha nne nikikupa utafaidika, pengine nikatoa. Kikwazo cha pili ni kwa sababu ya kutokutoa sadaka. Kanuni ya Mungu anasema manjaa bihasanatin ashru amthaliha, atakayempa Mungu moja anampa ngapi Waislamu? Yaani ukimpa Mungu leo 1000 atakupa ngapi? Ukimpa 10,000 atakupa ngapi? Kuna biashara kama hii? Lakini wewe unaleta 100, unatarajia utapewa ngapi? Ndio unabakia na buku ya kahawa kila siku, usogei mbele. Leo kikipita kikapu hivi kwa Waislamu, yani ukitizama unaona shilingi shilingi, alafu yule aliotoa ukimtizama sura yake alivyo, habari zake kubwa Waislamu. Hapa kutoa kuko kwa sampuli mbili. Kutoa kuko kwa sampuli mbili, kuna kutoa kwa lazima na kuna kutoa kwa khiari. Kutoa kwa lazima ni zaka. Zaka ni kodi ya Mungu ambayo itakiwa itolewe kila mwaka kwa mwenye uwezo. Tumefahamu vizuri? Nikueleze hapo alafu uje kunipa hizi sadaka. Nisikilize vizuri, tutaenda sawa, tuseme inshallah. Umeona eh? Zaka ni kodi ya Mungu kila mwaka, kama unavyoona TRA wanachukua kodi yao kila mwaka, basi kila mwaka kuna kodi ya Mungu ambayo ni zaka. Hii zaka hii ina kiwango maalum, hutoi unavyotaka wewe, na unawapa watu maalum Allah anaowapenda. Usipotoa, Mungu anakuja kukunyang'anya mali yako yote bila ya kiwango. Lakini ukitoa zaka mwakani Mungu anakuneemesha tena. Ndio maana matajiri wa Kiislamu ni wengi wanaendelea kwa sababu wanatoa zaka. Lazima utoe zaka. Lakini ya pili ambayo ni khiari ni sadaka ambayo kila mmoja ana uwezo nayo. Hii sadaka ni khiari. Na hii sadaka muda huo huo, wallahi leo ukitoa 10,000 Mwenyezi Mungu anakupa 100,000. Sasa vijana wa kileo sisi hatutoi, ndio maana tunapunjwa. Si Waislamu vipi? Angalia dola ambazo si za Kiislamu pia zinatenga fungu la 10 la Mungu. Yaani nchi za Ulaya wanatoa zaka kwamba hii zaka iende kwa Waafrika kusaidia maskini, si wanatoaga? Sasa Muislamu mwenyewe ndio ukafeli. Yaani ukizungumzia kuhusiana na zaka ndio kabisa. Mtu ambaye anatoa zaka, iwe zaka ya mazao, iwe zaka ya wanyama, mali yake haiwezi kupata damage, sijui shoti ya umeme, sijui imeungua, sijui imekuwa vipi, hiyo habari hakuna. Na Mungu ukiona amekupa pesa, yani wewe piga hesabu. Yaani Mungu ukiona amekupa pesa, piga hesabu kwa mwaka unampelekea Mungu ngapi. Usipompelekea utakuta mwakani unashuka, kwa sababu wengi walitaka wapate hiyo fursa, lakini Allah amekupa wewe peke yako. Lakini upande wa pili, hizi sadaka hizi kila ukitoa Kwanza unafutiwa madhambi. Mabwana, madhambi tunayo. Madhambi ya mwanzo nitakayoanza nayo ni madhambi ya uzinzi. Unamkuta mtu anasali sala tano, lakini hapa kwenye zinaa bado. Na ukifanya mchezo tutachomwa na Mungu. Sasa ili uepukane na dhambi zile, sio ujikaze. Ukitoa sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal, hizo dhambi zako anazifuta. Kwa hiyo ukileta hii shilingi 10,000 yako hii ukampa Allah, wewe weka nia la mwanzo, Mungu niondoshee dhambi hizi. Dhambi ni nuksi. Ukisikia mtu bwana mimi nina nuksi, hakuna nuksi kama dhambi, kwa sababu nuksi yake ya mwanzo huwa musabibu hirmanu rizqi. Vibarua vyako wewe vinakuwa vigumu, ufanikiwi kwa shauri ya dhambi. Yaani dhambi inaondosha riziki kabisa. Wewe unaenda kuomba kazi unakunjiwa uso, midhambi uliokuwa nayo. Na ibilisi lazima akuwekee dhambi mbele ili mambo yawe magumu. Sasa ili ukiomba Mungu akubali, kwanza dhambi zitakate. Si kwamba Muislamu hafanyi dhambi, lakini anafanya dhambi kwa bahati mbaya kweli kweli, na akifanya hana utulivu mpaka atubie. Sasa wewe unaishi kwa uzinzi, hapo kwenye simu yako una mipango ya kufanya uzinzi. Haya makosa makubwa, kwa sababu unaweza ukazini watu wenye majini mahaba, ukajikuta vile vivuli vimekuvaa, ukapigwa umaskini. Waislamu, zinaa mbaya sana. Aloumba mwenyewe anasema hili jambo baya. Nani baya kweli? Alikuwepo mwanamke mmoja, kila mwanaume anayemwingilia anakufa, kila anayemwingilia anakufa. Sababu alikuwa na majini mahaba wakali, wakorofi. Unaenda kukutana na vitu kama hivi, shamkosea Mola wako, unapata na mitihani. Sasa hizi sadaka hizi zinaondosha dhambi, lakini mbali ya dhambi, wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, hali zao Mungu ndo wanajua mpaka sasa hivi, sisi hatuwajui hata wakoje. Hii sadaka pia ni vyema ukamtolea mzazi wako. Lakini nasema tena, Waislamu, sijui nikuambieni lugha gani muelewe. Yaani mimi mlango ule wa sadaka nimeuweka mbele kuliko chochote, na unafungua hatari. Mtizame Sayyidina Ali, mtu mmoja akaja kwake akamwambia, nimekuletea zawadi. Akamwambia, zawadi gani umeniletea? Nimekuletea haya ma apple 8. Sayyidina Ali akamwambia, a, hayo si ya kwangu. Huyo alokutuma nani? Fulani kaniambia nikuletea. Ambia si ya kwangu. Yule bwana kumbe alificha moja, akaongeza moja yakawa 9. Ambia bwana, kumbe moja nilisahau, yako haya 9. Sayyidina Ali ambia mangapi? 9. Ambia hayo sio ya kwangu, mrudishie alokupa, sio mimi, sio Ali mimi. Yule bwana kumbe alikuwa ameficha jengine, akarudisha yakawa 10. Akaambia kumbe jengine lilidondoka huko kwa kikapu sijaliona, yako 10. Sayyidina Ali asema lete hayo ya kwangu, wewe ulikuwa mwizi. Akaambia ulijuaje? Ambia tumeelezwa atakayefanya jema moja atapata 10 mfano wake. Kwa nini mimi nipate 8, nipate 9? Ile yakini ile, wallahi ile yakini ile. Mimi mara nyingi nafikiriaga kama nina jambo linahitaji milioni, basi naitafuta laki, hata kama sina kitu ndani. Yaani naitoa kwa yakini, naambia Mungu pale kwenye laki mita pale, Mungu si muongo kabisa. Sema hivi, Allahumma inni ad'uka kama amartani, mimi naanza kukuomba kama ulivyoniamrisha, umeniambia nitoe, sasa mimi nakupa hii hapa laki nzima na 1 2 3, fastajib li kama wa'adtani, na kuomba unijibu kama ulivyotoa ahadi, kodi ya nyumba inanisumbua. Alafu mmalizie innaka la tukhlifu almi'at, wewe huendi kinyume na ahadi zako. Anna wa'da Allahi haqq, ahadi zako ni kweli. Mimi ni kiumbe wako, niko ndani ya msikiti na 1 2 3, hii sadaka yangu ifanye kazi pale haka, inunue maji, inunue umeme, lakini ninachokuomba ya Rahman, nifanyie kadha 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 kadha. Hiyo 10,000 yako inaweza ikakutoa, hiyo laki yako inaweza ikakutoa. Yaani wewe una shida ya kiwanja, lete milioni 1 hapa, mpe Allah. Zihesabu zote imamu, sikilizia milioni 10. Waislamu, Allah anaweza hawezi? Unaniambiaje niwe na simu ya milioni na kati hata kibanda sina? Hii inaingia akilini? Sheikh Mwagira, nitakwambia kitu kimoja. Mimi sehemu yangu ile ya kazi nina watu karibia 50 kasoro tuseme.
Mimi ndo natoa ile posho yao. Lakini unamkuta mtu ana simu kali kuliko mimi, na mshahara wake najua mimi. Huyo anaendeleaje? Hana nidhamu ya pesa. Usiwe na maisha ya kuiga, lazima ubageni. Mambo ni hesabu. Yaani kuna watu wamechoka, lakini ndo tunapanga kwao. Na kuna watu wanajiona wajanja, wanaishi hotelini, simu kubwa, sijui nini kikubwa. Kuna watoto naendesha gari wako ndani, hai baba, baba nini, mpira ule ninunulie na ile gari. Haya matakwa, ukitaka utaka kila kitu, acha hiyo. Ndege ile ninunulie, naambia acha hiyo. Lakini baba, maji hayo sasa, haya maji mahitaji, mbia njoo mpe maji. Sasa ukitaka utataka kila kitu. Kwa hiyo miongoni mwa sehemu ya kuendelea kimaisha, nidhamu ya pesa. Pesa ziheshimu, usiwe musrifu, usiwe na israfu. Hata humu msikitini humu, kwanza nikwambieni kinacholeta umaskini, mlango wa israfu. Israfu ni kutumia kitu mwisho wa haja. We haja yako ilikuwa utawadhe robo lita, we unatawaza ndoo nzima, unaoga ndoo nzima. Haya pia yanakung'ata. Mtu yoyote ambaye ni musrifu, maisha yake yanakuwa magumu. Utaona tu hapa msikitini, kwani wananiona? Umeme umeambiwa usiwashe feni ovyo, we unakuja unapasi tu. We una hatari wewe. Hizo sadaka za waumini hizo zimetoka kwa watu. Sasa Mungu hapa unafanya hivi, anakubutua kwengine, ile lazima irudi kule. Yaani ndio mpango wa Mungu. Yaani msikitini paogope hivi, hasa hizi sadaka za Waislamu hizi. Watu wenyewe taabani, mtu katoa 100 hujui kaitoa wapi. Ngoja kupiga pasi. Ukiingia huko hujui kama maji yenyewe ya mita. Chwa, bomba hilo ndoo sita unaoga. Pale hamna kuoga, usioge. Wewe unakuja kufua kabisa kwa sababu alwata ni msikitini. Hatari. Mali za umma zione hivi hivi, moto hauko mbali na umaskini unaanzia hapa hapa. Kwa hiyo usiwe musrifu. Tumia vitu vizuri. Tumia vitu vizuri. Jambo la tatu linalosababisha pia vile vile usifanikiwe, wanasema hivi, kufanya kazi bila uweledi, kufanya kazi bila ya kiwango. Allah anampenda mmoja wenu idha amila amalan an yutqinahu, mmoja wenu akifanya kazi afanye kwa ufanisi, aifanye kwa uzuri, hata kama bosi ni kichefuchefu. Huu ndio Uislamu. Bosi anakulipa mshahara mdogo, kama Muislamu hufai kufanya uvivu. Wahindi wenyewe au jitume ili iweje? Yaani ukifanya kazi kwa bidii ile kuweka hadi, wanasema Allah anaangalia ile istidadi ya moyo wako, unamuonesha Mungu. Wewe unapunjwa, lakini unafanya kazi kwa kiwango cha hali ya juu, unajituma, huibi, hudhulumu, huteti, yani pati yako unasimama kisawa sawa kabisa. Mungu siku zote wale ambao moyoni mwao wanafanya vizuri anatoa kwenye kampuni ile, anaingiza katika kampuni nyingine. Wewe uko pale unafanya uvivu, Mungu hadili na wavivu. Kazi lazima iwe nzuri. Kuna mmoja aliipata hadithi hii, inna Allaha yuhibbu ahadukum, mmoja wenu Mungu anampenda akifanya kazi aifanye vizuri. Sasa anasema alikuwa na mke wake, huyu mke wake ampikii vizuri vizuri. Sheikh mmoja alikuwa akisema, basi akamwandikia hii hadithi kwenye karatasi, akaenda kumwekea pale jikoni. Mmoja wenu Mtume asema akifanya kazi afanye vizuri. Le mwanamke kasoma, asema ujamaa haridhiki na service zangu. Basi naye akachukua ile karatasi akaenda kuiweka kitandani kwa mumewe. Umeelewa kwamba na wewe Mungu ana Mtume anasema mmoja wenu hii kazi ya kitandani pia ifanye vizuri, sio uniambie mimi peke yangu. Umefahamu vizuri? Alafu vile vile kinachosababisha pia kuleta umaskini cha mwisho, kuacha kazi kabla ya kupata kazi nyingine. Hii ila hii tunayo. Kazi gani? Kazi yenyewe inalipwa 100,000 kwa mwezi, shaachana nayo. Wanasema usiache kazi mpaka upate kazi nyingine. Kuna watu wameacha kazi, wameibeza kazi na waliona kuachishwa kazi si lolote si chochote. Anatembea miaka 10 hajapata kazi tena. Wanasema wazungu, aheri upate kidogo kuliko ukakosa kabisa. Kwa hiyo inshallah tumechukua wakati mrefu, tukome haya. Ilikuwa ni jazba tu, lakini Allah atufungulie inshallah. Ni jazba.
Mimbari napo hapa panalewesha. Sheikh Mwagira akituambia mpaka kamili, unaona huyu mzee huyu vipi? Alikuwepo mmoja alikuwa fasaha we, akaitwa mimbarini, akaambia azungumza, akazungumza habari za pepo zile. E bwana, aliipamba pepo. Alivyomaliza anauliza watu, nani na nani peponi anataka? Watu wote mikono, hata mimi nataka pepo. Lakini mmoja akakasirika, si hajanyosha mkono wake. Watu wasema huyu pepo hataki au vipi? Kabidi abadilishe mada. Akazungumza moto, kisha akauliza man lam yurid minkum dukhula an-nar, asotaka moto embu mkono juu. Watu wakanyoosha. Yule mwamba hajanyoosha tena, kanuna. Shekhe akamuuliza, we baba vipi? Wewe unataka kwenda wapi? Janna au jahannam? Sema. Firdausi au Sair? Wewe unataka uende wapi? Azima shekhe, mimi sitaki kwenda peponi wala motoni, nitaka kwenda nyumbani. Asalamu alaykum warahmatullahi.